Maridhat ibnatuhu, mmoja katika waja ameugua binti yake, madaktari wanamchukua binti yule, anaonekana ana maradhi ambayo inahitajika gharama kubwa, hana la kufanya, anajua na ndugu yake, anampigia ndugu yake simu, ndugu yangu, tafadhali na kuomba msaada wa shilingi 300,000 za dharura. Ambia uko wapi? Asa niko nyumbani. Asema nakuletea hivi sasa gharama ya matibabu ya dawa shilingi 300,000, baada ya saa moja nakuletea. Angalia dhana inavyokuwa mbaya wakati mwingine. Inafikia baada ya saa anapiga simu, ndugu yake afunga simu, akimwangalia mtoto inahitajika dawa. Piga simu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anasema unaona, huyu nilijua tu, nimempigia simu akawezi kunisaidia, mwangalie hali aliyokuwa nayo leo, ananizimia simu, ona dharau anayonionyesha katika hali nilokuwa nayo leo, siwezi kumsamehe mimi. Nampigia simu ananiambia ananiletea, hali ya mwanangu haijui, simsamehe. Saa moja inafika na robo na nusu, ndugu yake anagonga mlango, ndugu yangu 300,000 hizi hapa, nisame nimechelewa, mbona nimekupigia simu kupokea? Anaambia wallahi ndugu yangu, sijui kwanza shida yako nini, ile simu tu ulivyonipigia nikajua kwamba una jambo lilokuwa la muhimu, na mimi sina hata ndururu, sina pesa aina yote. Nilichokifanya mimi nikaona nimenunua simu yangu mpya, niende nikaiuze. Kwa wakati unanipigia mimi nimekwenda dukani nikairudisha nipate gharama ya chini, ili kwanza wewe ndugu yangu nikusaidie. Wako wangapi leo unampigia mtu simu anakwambia saa fulani tuonane, mara hapatikaniki, tayari umeshamtuhumu zaidi ya mara 20 au 30. Anamwambia nisame, nimechelewa, nimeenda kuuza simu yangu. Wewe unamtuhumu ndugu yako Muislamu, lakini hujajua uhalisia ni upi.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.